Za Mwenyezi Mungu.
Ibada ya wafu ya pamoja ya waathiriwa wote sita wa mkasa wa helikopta imeandaliwa hii leo katika kanisa la AGC mtaani Karen. Familia za sita hao pamoja na viongozi mbalimbali walihudhuria ibada hiyo. Wabunge walitumia fursa hiyo kumwomboleza mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, wakimtaja kama kiongozi aliyejitolea kuwahudumia wananchi.
Ndiye mwamba, mwamba ni sala, ndiye rohoni nina amani, nikivikwa haki ya
An artist. It didn't start recently, it started back in the 11th Parliament when we first started negotiating the
Were, Amos and Nicholas.
After that, we will have the family of the late Robert Keter.
Fought for land justice. He was a firefly when it came to music, an artist. He really did a lot to raise the stature of the musicians in this country. He was a firefly when he became in his leadership in the Committee of Housing. He did a fantastic job, as everybody has realized here, as has spoken about it here. And therefore, in commemoration of his great job, I want to say that let us go out there and be the fireflies, the servant leadership, be the kingpins and queenpins in your corner to make a difference in every opportunity you are given to make a difference in this nation.
Kifo ni kifo, lakini kifo cha ghafla kina uchungu mkubwa, na bila shaka uchungu huu ndiyo familia hizi sita zinasikia kwa sasa. Letu ni kumwombea Mwenyezi Mungu awapatie faraja na bega la kuegemea wakati huu mgumu. Tunajua wazi katika eneo bunge ambalo Mheshimiwa Johana alikuwa akiwakilisha, wingu la majonzi limetanda mapana na marefu eneo bunge lile. Nataka niwaambie kwamba si nyinyi peke yenu ambao mnahisi uchungu ule. Sisi kama familia ya bunge pia tunahisi uchungu ule, kwa sababu mheshimiwa alikuwa pia mwanafamilia